Nimefanya ziara ya kutembelea kata hii ya Mzinga iliyopo katika jimbo hili la Ukonga. Nilikuwa nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitupa maelekezo ya kuhakikisha tutakapofika kwenye mwezi wa tatu tuhakikishe miradi yote viporo inakuwa imekamilika. Kwa maelekezo yetu tumeyatii na tunakwenda spidi sana kuhakikisha mradi huu unakamilika. Lakini sio mchoyo wa fadhila pasipo kumpongeza diwani wa kata hii ndugu yangu Jobu kwa kusimamia vyema mradi huu. Na hiki sio kituo cha afya. Kwa maelezo ya ndani nilivyoona, manake tunakwenda kuwa na hospitali ya kisasa na itapunguza sana mzigo wa kata za jirani. Leo hii watu wa Kitunda wanakwenda mbali zaidi kwa sababu wale wana zahanati. Maana yake sasa watarudi kuja kufuata huduma hapa maeneo ya Mzinga. Na umalizaji wa hospitali hii maana yake utasogeza huduma karibu na wananchi. Lakini kipekee niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mzinga kwa uvumilivu wenu wa miaka mingi ambao mmeutoa na kuwa na subira kubwa hadi leo tumefika mkwamo huu na tumeshaweza kuukwamua. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila pasipo kumpongeza na kumshukuru mkurugenzi wetu wa jiji ndugu yangu Eli Huruma. Wakati anaingia katika jiji letu, moja ya miradi viporo ambayo ilikuwa haijakwisha ni huu hapa katika hospitali yenu, na tulimuelekeza katika miradi ambayo anatakiwa kuukwamua unao au kwamue. Jese, tunawapongezeni sana kampuni yenu. Tatizo halikuwa liko kwenu, tatizo lilikuwa ni kwa wataalamu wetu, na tumeweza kufanya mabadiliko pale ofisini, maana yake tumeleta watu ambao wanaendana na spidi. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini toe maelekezo tu kwa mtendaji kata. Mkandarasi ametuhakikishia mwezi wa pili anakamilisha mradi huu. Utakapoona kuna changamoto za malipo yao, basi haraka tuwasiliane, kwa sababu fedha za hapa tumeziingiza kwenye akaunti ya hospitali ya Mnyamani Buguruni. Manake wao sasa ndio watakuwa walipaji. Kwa nini hapa hatuna akaunti hiyo? Na taratibu zetu zinakataa fedha kuzileta kata, tukasema zibaki pale pale kwenye hospitali. Kwa hiyo utakapoona kuna changamoto tuwasiliane. Na mimi nikitoka hapa haraka sana nitaelekea hapo Mnyamani. Lakini kubwa zaidi tunawashukuru sana wananchi na tuzidi kumwombea sana dua Mheshimiwa Rais. Kazi wanaifanya kubwa na ni kazi ambayo inatukuka. Na mradi huu ukiangalia unakwenda zaidi ya bilioni 1.4. Bilioni 1.4. Na mimi niungane na ndugu zetu wa ITV, sio tena hii kituo cha afya. Kwa sababu kawaida kituo cha afya tunajenga kwa milioni 500. Lakini sasa ni hospitali. Na nimefurahi zaidi kuona kuna ramp kwa ajili za watu wenye ulemavu. Na tuna vyoo vya watu wenye ulemavu. Manake hili kundi maalum tumeweza kulizingatia.
Jambo la kushukuru ni kwamba sasa hizi ni salamu za mwaka mpya kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunakwenda kumaliza huu mradi ambao umekuwa ni kiu kubwa sana kwa wananchi wa kata hii, lakini na kata za pembezoni kama ambavyo Mstahiki amesema, kata ya Kivule ambayo ina hospitali ya wilaya, lakini kata ya Kitunda na hii za wilaya ya Temeke. Rai yangu ni moja tu kama ulivyosema, ni kuwasimamia hawa mafundi wafanye kazi yao kwa weledi na kwa viwango vinavyotakiwa.
Latifa Salum Kitenge, mkazi wa Magole, kata Mzinga. Shida ambayo tunaipata wakina mama, hospitali iko mbali kidogo, alafu barabara sio nzuri. Kwa hiyo tunashukuru Rais kwa kutufikiria kutuwekea kitu kama hiki. Tunashukuru. Kikubwa anachosisitiza kuwe na huduma zile ambazo muhimu zinaweza kusaidia sisi wakina mama, huduma za watoto zisikose, upasuaji kwa kina mama usikose, yani zile huduma muhimu ambazo zinaweza kutusaidia sisi wakina mama, tutashukuru sana. Hata hivyo kufikia hapa pia tunashukuru pia kwamba na sisi tumeonekana kwa mheshimiwa.
Kituo kimeanza kujengwa, kwanza nilifurahi, lakini katikati hapa ikawa mbilinge mbilinge, nikashangaa kwa sababu kutokana na hali ya sisi wazee na akina mama wajawazito kwenda Kitunda mbali, lakini ilipokuja kufikia kubadilisha mambo ya kikazi, sasa tunafurahi.
Nashukuru wanamzinga kwa kupata huduma hii, ili kwa sababu tulikuwa wananchi tunakwenda mbali. Kwa hivyo tunashukuru kwa huduma hii kusogea karibu ili wananchi tupate huduma kwa karibu.